Tunapoenda kwa ujenzi wa hapa Nineveh, kwa sababu ninachukua funguo labda ni kesho, kwa sababu waliona nikichukua funguo jana ama leo, labda rafta inaweza kutokea, lakini nikasema no, mimi nitaenda kufanyia kwa kanisa ndogo. Kesi hakuna, lakini kuna watu wachache walikuwa wamekuja wakifikiria vita viko, lakini security waliniomba tu wacha tu tufanye tu, na nikasema haidhuru. Lakini anytime vile niwaambia, mnaweza kurudi Januari 1, mnaweza kurudi Januari 2, mnaweza kurudi Februari. Wacha tupange kitu na wakohani, tutawajulisha when you are coming back. But mtoke hapa mkijua niko na ufunguo. Amen. And so that declaration has happened during the birth of Jesus Christ. That the gift Jesus has given us. Not that we are better, no, but he has chosen watu wa kuchukua ufunguo Nineveh. Ni group ya John Mweresa, which you are a part of. So we are in the history. We are history, the spiritual history. You must support the meeting. You must support this cause. Support the energy, support na pesa, support na prayers, support with your presence. Ili mmoja wetu asibaki nyuma. I want to conclude the message yako nikisema thank you. Today is the day that Jesus was born. But you see, ni kwamba these people who saw Jesus, they came wakapata yeye ameshazaliwa. They did not witness akizaliwa. They found him already amezaliwa and they did something. What about you ambaye uko pale? Nguo yako itapatikana kwa mtoto Yesu? Umeleta manemane gani? That's also a challenge to you. Usijaribu kuja Nineveh mkono tupu unless umetembea kwa miguu. Kwa sababu hapa ndio mahali unaweza kupata baraka. This is the city ya mwisho kwa Israeli. Na kama umekuja hapa bila kubarikiwa, hata mikutano na baraka tunafanya kwa kaunti ni ndogo, they are inferior. They are inferior kwa baraka ambayo tunafanya hapa Nineveh leo. This is a superior blessing. Only once kwa mwaka. Superior blessing ya Nineveh is the most serious blessing ambayo we can ever have. When you come back, unahesabiwa na pia unawekewa mafuta ya Nineveh. Ni superior kuliko mafuta ambayo mnapata kwa centers. So ukija hapa, come na lengo la kubarikiwa. Hata mtu akikuchuna, mwambie my friend, wachana na mimi.